Mambo vipi wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Please continue subscribing, continue sharing our contents ili tuendelee kukua familia kubwa because subscription yako moja inazidi kuongezeka. Wapenzi watazamaji, over the past 3 weeks wafanyakazi wa uwanja wa ndege wamekuwa wakipika maandamano, wamekuwa wakiandaa mgomo wa kazi. Wafanyakazi pamoja na wasimamizi wa JKIA wamekuwa wakipika mgomo pamoja na maandamano, wakilalamikia hatua ya serikali kukodisha uwanja wa ndege wa JKIA kuelekea upande wa India katika kampuni ambayo inaitwa Adani Airport Holdings ama ukipenda Adani Farms Group. Sasa ladies and gentlemen, sote tunajua kwamba serikali walikuwa wameingia kwenye makubaliano na kampuni ya India ya Adani kwamba waweze kuchukua usimamizi wa JKIA kwa miaka 30. 30 good years ndio Adani itakuwa imekodishiwa, itakuwa imepewa usimamizi wa JKIA. Yaani serikali yetu inakodisha JKIA for 30 good years kuelekea India, ambapo William Ruto aliweza kukubaliana vizuri kabisa kwamba katika kipindi hicho cha miaka 30 hiyo Adani itaweza kuunda JKIA, iweze kukarabati kama mabati yamezeeka waweke mabati, wapake rangi, kama mlango umeweza kupasuka kidogo waweke milango mipya. In short, Kenya hatuna pesa za kuweza kupaka rangi airport, za kuweza kubadilisha milango, hatuna pesa za kuweza kuweka mabati, hatuna pesa za kuweza kuunda uwanja wetu wa ndege. Pesa ambazo tuko nazo ni za William Ruto kutangatanga kote nchini kuenda kurelaunch project ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kulaunch. So ladies and gentlemen, kipindi ambapo waliweza kuelewana kwamba Adani iweze kuchukua uongozi wa JKIA for that good years, waliweza kukubaliana na serikali kwamba Adani ndio itakuwa inasimamia wafanyakazi wote wa JKIA. Wao ndio watajua ni akina nani wa kufutwa, ni akina nani wa kuajiriwa. On top of that, Adani iliweza kuelewana na serikali kwamba serikali iweze kulipia air tickets wafanyakazi kutoka India wakuje kufanya kazi hapa nchini kwenye uwanja wa JKIA. On top of that, waliweza kuelewana kwamba serikali kila mwezi itakuwa inalipia hao ndugu zetu kutoka India rents kwa miaka 30. Kumaanisha katika taifa letu la Kenya hatuna wafanyakazi, hatuna engineers ambao wanaweza wakafanya kazi. Tunaenda kutoa watu kutoka India, tunawalipia mpaka airport ticket, yani air ticket, tunawalipia mpaka house rent kwa miaka 30. Kipindi ambapo hapa nchini Rais Ruto amekuwa akisema oh, sijui ataunda kazi, oh, atatoa vijana hapa nchini Kenya, achukue Saudi Arabia, achukue Marekani, awatafutie kazi pale, wafanye kazi pale. Hauoni ni kinaya kipindi ambapo Rais Ruto anasema kwamba atatoa Wakenya hapa nchini kuelekea Saudi Arabia wafanye kazi, kipindi ambapo wamekwisha kubaliana na Adani Farms Group watoe wafanyakazi India wakuja hapa nchini, serikali walipie mpaka rent ya kila mwezi, kipindi ambapo watakuwa wanaendelea kukarabati uwanja wa ndege. Uone ni kinaya kabisa. Sasa wafanyakazi wa airport wakakasirika na hii hatua ya serikali kukodishana airport. Wamekuwa wakipika maandamano pamoja na mgomo. Hii leo taarifa zimeweza kutolewa na usimamizi wa airport, taarifa ambazo hazijaweza kuwafurahisha Wakenya wote. Sote tunajua kwamba Gen Z ndio waliweza kuelimisha Wakenya kwamba William Ruto amekodishana airport kuelekea India. William Ruto akajitetea, oh nini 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 nini, he is not even selling it. Hakuweza kuambia Wakenya kwamba anakodisha. Na nielewa. Wafanyakazi wa JKIA walipoweza kupata taarifa hizo na wao wakaanza kuandamana hatua ya William Ruto kukodishana airport. Sasa taarifa ambazo zimeweza kutolewa upande wa JKIA za kushtua wananchi ni kwamba wale wafanyakazi ambao walikuwa wanaandaa mgomo pamoja na maandamano wameweza kupangwa na William Ruto. Wamepangwa wakapangika na William Ruto na wameacha maandamano, wameacha mgomo. They have risked trusting William Ruto. Wanajua William Ruto ni nani? They have risked trusting William Ruto. Taarifa hizo zinasema kwamba, ladies and gentlemen, Kenya Aviation Union has postponed an industrial strike scheduled for August 19th to allow for talks with the government over the proposed deal between the government and the Indian Adani Airports Holdings. The Kenya Aviation Workers Union, KAWU, Secretary General Moses Ndiema on Monday said the workers have made the decision to delay the strike after the government extended an olive branch. Na nielewa. Mr. Ndiema also said the Workers Union will not allow the takeover by an Adani Airport Holdings Limited, since such actions will impact the terms of employment for 2,000 workers belonging to the union. So, ladies and gentlemen, in the deal, 246 billion, the Adani-owned Indian firm would upgrade the airport, including the construction of second runway and a new passenger terminal under a 30-year building operate transfer. Nasikia wapenzi watazamaji. The firm will also be expected to carry out renovations and refurbishment to the airport. It will also be responsible for the development and operations of JKIA, Kenya's largest aviation facility and East Africa's busiest airport. Sitaki tuende mengi chini. Umesikia Kenya iliweza kupewa 246 billion zenye serikali imeweza kuficha, hazitaki zijulikane penye ziko. Waliweza kupewa 246 billion. Unajua kipindi ambapo unakodisha kitu, unakodisha mtu kitu chako, anakupea pesa, mnakubaliana kwamba kwa miaka fulani utakuwa wewe ndio msimamizi pale. So Adani ndio itakuwa msimamizi wa JKIA kwa miaka 30. Tukue wafungwa katika taifa letu la Kenya, tukue slaves for that good years. Na nielewa wapenzi watazamaji, Gen Z wakaandamana, hao hao wafanyakazi wa JKIA wakasema, oh, Gen Zs are disturbing us at work. Gen Zs wakatulia na wao sasa wakaanza maandamano, kupanga maandamano pamoja na mgomo. William Ruto ameweza kuwapanga, amewaambia kazi zenu hazitaisha. Wamekubali, wameweza kukubaliana, wamerudi kazini, mgomo ambao ulikuwa unapaswa kuanza hii leo. So wao wamekubali kwamba wacha serikali iweze kukodishana JKIA kuelekea India, but wameambiwa kwamba kazi zao hazitapotea. So Gen Z walikuwa na mema katika taifa letu la Kenya, wakitaka kwamba serikali isikodishe JKIA kuelekea India. JKIA workers wakakataa. Kidogo kidogo tumeona na wao wakipanga maandamano pamoja na mgomo, serikali imeweza kuwapanga, wamekubali, okay, sasa wacha serikali ikodishane JKIA kuelekea India. Let me tell you, they will be the first people to cry before we as Kenyans cry. Those workers from JKIA wenye wamekataa kufanya maandamano na mgomo, eti kwamba wameweza kupea serikali sasa muda wafanye mazungumzo. Let me tell you, kwenye yale mazungumzo Hakuna kitu ambacho kitatoka pale, hakuna kitu ambacho kitabadilika. At least maandamano na mgomo yangebadilisha. Ukitaka kuamini kwamba katika taifa letu la Kenya mambo na mazungumzo hayana maana, angalia maandamano, yani mazungumzo kati ya Azimio na serikali. Mazungumzo yale walikuwa wameambiana servers zifunguliwe, cost of living ipunguzwe, employment ipatikane, taxes zipunguzwe. Ni gani ambayo imeweza kufanywa hapo? Tuseme kwamba sasa yale mazungumzo ya Azimio na serikali yaweza kufanya kazi? Nothing came out. So hata haya mazungumzo ya serikali na wafanyakazi hakuna kitu kenye kinaenda kutoka pale. Watapangwa tu, wapangike, waambiwe kwamba kazi hazitapotea. The moment wale watu watakuwa wamechukua uongozi wa JKIA, hawa Adani kutoka upande wa India, wataanza tu kuwafuta kazi polepole polepole tu polepole, wakileta wao. Nimekueleza kwamba Adani ya India waliweza kukubaliana na serikali kwamba serikali ilipe air tickets kwa ndugu zetu wa India watakaofanya kazi za airport hapa nchini. On top of that, serikali iwe ikiwalipia rents kwa miaka 30. Ni kumaanisha Kenya hatuna engineers. Kenya hatuna civil engineers wenye wanaweza wakasimama hivi wapime waangalie kitu kizuri. Kenya tunakosa kupea vijana wetu kazi tukitegemea waende kufanya utumwa katika taifa la Saudi Arabia, Katari pamoja na mataifa mengine. So bad news ni kwamba hawa wafanyakazi wamekwisha kubali William Ruto akodishane JKIA baada ya wao kuweza kuhakikishiwa kwamba kazi hawataweza kufutwa. At least Gen Z waliweza kuwachanua kwamba mtafutwa kazi. So wakikuja kufutwa kazi wasilie. What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. Please remember to subscribe. Jina langu jinsi ambavyo unaona hapa ni Mr. Eagle Ezra. Bye bye.